Nawe hapo saa 1 kamili, na kwa kuna mambo mengi sana ambayo kwa siku ya leo umeyaelewa na kuyasikia vizuri. Na sasa tupo katika sehemu ya mwisho ya kipindi hiki cha TUONGEE ASUBUHI, ikiwa ni mjadala mkuu. Na mtazamaji, sasa leo ni siku ya baiskeli duniani, na una lolote ambalo unafahamu kuhusiana na siku hii ya baiskeli duniani, lakini nitakupa baadhi ya dondoo kabla ya kutambulisha wageni ambao nipo nao hapa studio kwa ajili ya kujadili kwa kina kuhusiana na umuhimu wa baiskeli. Naam, na hapa kwa ufupi ni kwamba tunaambiwa ni kwa nini tunasherehekea siku ya baiskeli duniani. Kikubwa zaidi ni kwamba kwanza ile physical activity, yani regular physical activity, ni kwamba unapoendesha baiskeli, yani kimsingi unapoendesha baiskeli ni kwamba unafanya mazoezi ya, si kwa Kiswahili nini, lakini unafanya mazoezi pale moja kwa moja. Lakini pia inakusaidia katika kuleta afya, lakini pia kufanya mchezo, na vile vile kuna mambo mengine ya kiafya ambayo yanaingia katika baiskeli. Na kwa rika ama umri wote unaweza ukaendesha baiskeli na kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Na vile vile kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, ni kwamba baiskeli ni moja kati ya vyombo vya usafiri ambavyo ni salama zaidi kuliko vyombo vingine, na vile vile kwa watu ambao wanapita basi barabarani inaweza ikawa rahisi kwao kuweza kupishana nao, na inapunguza magonjwa mbalimbali ikiwepo heart disease, kuna stroke ambapo ni kiharusi, lakini pia baadhi ya kansa ama saratani, kisukari pamoja na kupunguza vifo. Sasa kuna mambo mengi sana mimi sitaki kuyaeleza hapa, ambao nimewalika hapa watanieleza kwa kina kuhusiana na usafiri huu ambao kimsingi mimi nimeanza kuendesha nikiwa na miaka, nafikiri ilikuwa ni miaka 10 ndo nimeanza kuendesha baiskeli, kama sio 11 pale ndo nimeanza kuendesha baiskeli. Wewe umeanza kuendesha baiskeli ukiwa na umri gani? Tutafahamu leo. Wageni wangu katika kipindi kuweza kujadili kwa kina kuhusiana na siku hii ya baiskeli ni Bi Elizabeth Sayai ambaye ni makamu mwenyekiti baiskeli mkoa wa Mwanza. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina mimi naitwa Elizabeth Sospeter Sayai, ni mwenyekiti wa chama cha baskeli mkoa wa Mwanza, ndio mwenyekiti mkuu.
Ndio. Okay. Okay. Nilifikiri makamu mwenyekiti. Asante, ni mwenyekiti. Na vile vile nipo na Sheriff Daudi.
Kwa taarifa ya Shefu Daudi amepata uzuru kidogo,
Okay.
hakuweza kufika.
Sawa. Tupo na Tatu Maruru. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana, nashukuru sana mtangazaji.
Sawa. Tupo na Kinai Maduhu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam. Karibu sana kwenye kipindi. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana, tunakushukuru sana.
Asante.
Kwanza mtazamaji, kama unavyoona wapo kimichezo zaidi. Nitatupa uzoefu hapo baadaye. Hivi kwanza ukitaka kuendesha baiskeli, kuna vitu ambavyo soka unatakiwa na sifa hii, boxing unatakiwa na hivi, baiskeli vipi?
Nakushukuru sana. Mchezo wa baskeli ni mchezo ambao tuseme cha kwanza mchezo ni afya, lakini baskeli ni ajira.
Okay.
Inakusaidia kupunguza msongo wa mawazo, magonjwa tofauti tofauti kama sukari.
Ehe, nitaka pia ukiseme hicho msongo wa mawazo.
Halafu ni usafiri wa kutoka hapa kukupeleka sehemu nyingine.
Ndio. Okay.
Yeah.
Hivi ukitaka kuendesha baiskeli okay, sitaki kwanza tuelezee kwenye mashindano, lakini kawaida tu mtu akitaka kuendesha baiskeli kuna kitu fulani ambacho ni lazima awe nacho. Karibu ndugu yangu Malu.
Kwamba baskeli mpaka lazima uwe na
Yani kwa mfano boxing wanakuambia labda lazima, kwa mfano ulivyo na fiziki hivi, yani uko fresh una pumzi na nini, lakini kwenye baiskeli vipi? Mtu yote tu unaweza ukaendesha au lazima pia uwe na hali fulani ya kiafya kimwili?
Hapana, baskeli kawaida kabisa kuili unani, yani hii ni kama kinga tunavyovaa. Yani cha kwanza kabisa uwe na vifaa kwa baskeli zetu za kisasa, helmet, gloves, vile vile na mavazi ambayo ya kimchezo kama tulivyovaa hivi. Kwa mfano kama mimi hapa nimeanza kuendesha baskeli nikiwa na miaka 8.
Kwa hiyo umenitangulia miaka miwili.
Nikiwa na miaka 8 nilikuwa naendesha baskeli za wanaita fongo, ambayo ni baskeli za wakulima wanaita.
Mimi nilianza na miaka 10.
Baadaye sasa
Nakumbuka kipindi kile zamani, nitataja lakini sio kwa kibiashara, kuna baiskeli kama Phoenix, Swala, Gazebo.
tunaita yes. Tunaita fongo, hizo zinaitwa fongo kwa ujumla, zote zinaitwa fongo. Kwa hiyo hizo baskeli nimeziendesha, yani nimeziendesha miaka mingi sana.
Tumeendesha sana zile. Okay.
Kwa hiyo baadaye nikaja mkoa wa Mwanza, mimi ni mtu wa Shinyanga.
Okay.
Baadaye nikaja mkoa wa Mwanza hapa. Baada ya kuwa nimekaa mkoa wa Mwanza miaka 5.
Mm.
Baadaye sasa nikaanza kutafuta tena mtu ambaye ana uzoefu wa baskeli za kisasa. Nikawa nimempata dada Tatu hapa, ndo mwalimu wangu wa baskeli za kisasa, ndo amenifundisha jinsi za kuziendesha, akanishauri kwamba unatakiwa uendeshe hivi, unatakiwa ufanye hivi.
Ah, okay. Ah.
Kwa hiyo ameshanifundisha mbinu nyingi za uendeshaji.
Mm.
Kuna uendeshaji wa kimazoezi na kuna uendeshaji wa kimchezo, kimashindano zaidi.
Ambazo amekufundisha ni za mashindano za kisasa zaidi.
Za mashindano za kisasa yani.
Ah, kwa hiyo na zenyewe pia ni lazima ufundishwe.
Lazima ufundishwe kwa sababu unaweza ukakabidhi.
Sio tu kwamba ulikuwa unaendesha zile za kawaida za mgamba sio nani, unaweza.
Hapana, huwezi ukaiendesha.
Ah, okay.
Huwezi ukaiendesha.
Dada Tatu, hebu tuambie na wewe pia ulianzaje anzaje mpaka kufikia hapa?
Abe.
Sababu mpaka kuja kumfundisha huyu mwamba si kazi ndogo.
Asante sana. Ni kazi kubwa sana.
Mm.
Lakini pia napenda kuwashukuru viongozi wangu hawa.
Ndio.
Siko peke yangu, hawa na hao wamenisaidia kunifikisha hapa nilipo.
Okay.
Tuseme mbio za baskeli mimi nimeanza mwaka 2007. Lakini sikuwa kwamba kwa mwaka 2007 ndio nilikuwa najua kuendesha, lakini kwa sijawahi kuingia kwenye mashindano.
Ah, okay. Ndio. Okay.
2007 ndio nikaingia rasmi.
Okay.
Nilianza na baskeli zile za mkulima anazosema huyu.
Mm. Hivi umezita jina gani?
Fongo.
Fongo.
Zinaitwa fongo.
Ulianza na Fongo, ehe.
Nilianza na hizi baskeli za mkulima, niliendesha kama miaka 2. Nikaingia kwenye hizi baskeli za kisasa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, huu ni mwaka wa 2007, leo 20 na ni miaka mingapi?
6.
Ni kama 20 na kitu, eh?
Ni mingi.
Namshukuru Mungu.
Ni miaka 20 na kitu. Yes, 20 na kitu, 20 na kitu.
2007,
Nawashukuru sana viongozi wangu.
Kama 21 hivi.
Yeah.
Okay.
21.
Ehe.
Lakini pia nimefungua klabu yangu inaitwa Malulu Cycling Club.
Okay.
Huyu ni mwanafunzi wangu namba 1. Kuna wanafunzi wengi. Ni wangapi?
Ehe.
Wako 17.
Tuko 17.
17.
Kwa hiyo unavyoniona hivi kama hivi unavyoniona nina klabu yangu lakini ni mchezaji.
Ndio. Ah, okay. Okay.
Yeah.
Hii klabu ipo wapi?
Magu.
Iko Mwanza Kisesa Magu.
Ipo Kisesa pale.
Yeah.
Ah, okay. Na baadaye utatuambia kwa mfano kuna watu ambao wanahitaji watoto wao wajifunze.
Nawakaribisha sana.
Ehe, utatuambia mawasiliano yako ili watoto waje pale wajifunze pia kuendesha baiskeli za kimashindano.
Karibu sana. Sasa.
Sawa. Mwenyekiti, hebu tuambie hali ya mchezo hapa sasa Mwanza upoje, mkoani Mwanza upoje?
Ndiyo.
Ehe, karibu.
Sawa ndugu mtangazaji, kwa hali ya mchezo kwa hapa Mwanza kwa kipindi hiki na cha nyuma haiwezi kalingana. Pale nyuma Mwanza mchezo wa baskeli ulikuwa ni mkubwa sana na ulikuwa na mwitikio mkubwa sana sana sana.
Ndio.
Lakini wakati zimeingia pikipiki maarufu kama bodaboda, zilikuja kukomba wachezaji wa baiskeli wote, asilimia kubwa wakaingia kwenye pikipiki.
Ndio. Mm.
Ndo tuone sasa hapo kwamba mchezo wa baskeli ni ajira, lakini ni fursa kuelekea upande mwingine. Waendesha baskeli wa mashindano pamoja na baskeli ya biashara hawakupata shida kuingia barabarani wakati wa kutumia nini pikipiki, mabadiliko ya tabia nchi yalivyoingia na teknolojia.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ilipelekea mchezo wa baskeli kushuka kidogo.
Mm.
Naam.
Na kabla tujaangalia sasa tunafanyaje katika kufanya ukae vizuri. Kuwa mwenyekiti, yani mtu hauji tu sio mwenyekiti. Inawezekana pia na wewe labda ulishashiriki au na wewe pia ni mdau katika eneo hili la baiskeli.
Ni kweli nimeanza kushiriki mashindano ya baskeli 2004 kwa mkoa wa Mwanza nikiwa mchezaji.
Okay.
Nimeenda nikiwa mchezaji hivyo 2008 nikateuliwa kuwa mwenyekiti msaidizi mkoa.
Okay.
Hapana, nilianza na mwenyekiti msaidizi wilaya Nyamagana 2017, 2007 na 8.
Okay. 2000 na okay. 2007 na 8. Okay.
Hapo nikiwa bado naendesha, maana umri bado ulikuwa unaruhusu na majukumu yalikuwa hayajawa mengi.
Okay. Okay, okay. Ndio, mengi.
Ule umri mdogo ulikuwa unaniruhusu kuwa kiongozi, lakini bado pia nilikuwa mwendeshaji.
Okay. Mm.
Imeenda hivyo 2016 nikaja kuteuliwa sasa. Kabla 2016, 2010 nikaenda kusomea ukocha Arusha.
Ndio.
Ulitokea udhamini wa mafunzo ya makocha wa baskeli kutoka chama cha baskeli dunia UCI.
Mm. Mm.
Nafasi hiyo niliipata mimi pamoja na Lucas Kangalabu Pilipili.
Okay.
Ukizungumzia baskeli kwa mkoa wa Mwanza huwezi ukamwacha Lucas Kangalabu Pilipili.
Hata jana kaka James alikuwa anamtaja sana Pilipili.
Na alikuja tu kutoka kwenye michezo kidogo kwa sababu ya majukumu mengine. Sasa hivi ni mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Okay. Okay.
Naam, lakini kwa kuwa uongozi ni kukabidhiana kama vijiti, yuko pamoja nasi.
Okay.
Bado tunaendelea kusaidiana bega kwa bega hivyo, tunaposhindwa tunaulizana kwa sababu wote tunafahamiana. 2016 nikawa mwenyekiti wa chama cha baskeli mkoa wa Mwanza mpaka hivi sasa.
Okay.
Lakini kwa upande wa baskeli nimeanza nikiwa kiongozi.
Okay.
Kwa hiyo baskeli naijua vizuri na kwa sababu nilidiriki na kuisomea taratibu zake.
Okay.
Naam.
Huu mchezo una taratibu zake na una sheria zake kama ilivyo soka. Sheria 17 za soka. Sasa hapa Mwanza sijui kama kuna mashindano labda katika kipindi cha mwaka mmoja, miaka miwili mingapi, labda nyie ndio mnaweza mkanisaidia hapa. Vipi mashindano ya baiskeli hapa Mwanza yapo?
Mashindano ya baskeli yapo, japokuwa yamekuwa ni madogo madogo.
Okay.
Udogo wake unakuja, ufadhili ndio umekuwa kipengele.
Ndio.
Lakini bado pia tunashiriki kwenye mashindano ya taasisi mbalimbali.
Okay.
Taasisi zinaandaa mashindano kama sheria zetu zinavyosema, taasisi ikiandaa shindano lazima ihusishe uongozi wa chama husika wa mchezo.
Ndio. Chama. Ndio.
Kwa hiyo tunashirikiana na taasisi zote zinazoandaa mashindano.
Okay. Na mnaonaje huu mchezo unatengeneza vipaji vipya, watoto wanapenda na wanavutiwa kuingia kwenye mchezo wako?
Na
Kwa sababu ninachokiona watoto wengi hata mtaani huko naona, yani kitu kinachounganisha sana watoto, yani katika vitu ambavyo vinatengeneza urafiki wa watoto ni baiskeli
ya baskeli.
Sana.
na play games zile, lakini zaidi ni baiskeli. Yani mtoto mmoja akiwa na baiskeli mtaani anatengeneza marafiki wengi na atapendwa sana wengine. Hiyo experience na nyie mmeiona labda au nimeiona mimi tu?
Tumeiona mwitikio ni mkubwa, sema unakuta wengine hawana vifaa. Mfano kama mtu hana baskeli, anatamani aendeshe baskeli.
Ndio.
Jinsi ya kuipata ile baskeli ni bei ghali mno.
Ndio.
Baskeli zetu hizi za kisasa zinauzwa bei ghali. Huwezi kupata baskeli ya 100,000, andia 300,000, lakini mpaka milioni 2.
Ndio.
Yaani tuseme zina bei ghali kubwa.
Ndio.
Kwa maana hiyo kwamba hata kama ni mtoto inabidi ujitafute kumnunulia ile baskeli inayotakiwa.
Ndio.
Yeah.
Lakini vipi watoto wana yani mkiangalia nyewe, kwa sababu nyewe ni professionals, sasa nyewe ni wataalamu wa mchezo huu pia, alivyoongea mwenyekiti naye naona kabisa ni mtaalamu kabisa na amesomea pia. Vipi watoto wanavutiwa vutiwa sasa acha hii ya kuendesha kawaida tu, kuingia kwenye, kwa sababu naona watoto wengine wanapenda sana kwenda kwenye boxing kidogo sana, lakini wanapenda kwenda kwenye swimming, wanapenda kwenye muziki, wanapenda kwenye nini. Vipi huku wanakuja vijana watoto?
Kwangu mimi kwenye kilabu yangu niseme tuna watu wazima tu, lakini watoto kama labda wa miaka 15 au miaka 9 sijawapata.
Okay.
Naalika vijana wa miaka sera na miaka mingapi? 20.
19.
Okay.
19. Tuna vijana lakini kusema kazi watoto wadogo bado sijawapata, pengine hawana vifaa ndio maana washindwa kusema.
Ndio.
Lakini tuseme kwa ufupi, baskeli inapendwa sana. Yaani ukipita unaendesha baskeli lazima mtu akuangalie.
Of course.
Yeah.
Hata mimi nimevutiwa sana hata na mavazi yenu.
Asante sana, karibu sana, tunakukaribisha.
Na ni costume nzuri sana hizi kwa sababu katika vitu ambavyo pia watoto wanaweza wakawa inspired wakapenda ni pia mnavyoonekana hivi, na umesema hilo vizuri.
Sana.
Sasa tunafanyaje sasa mwenyekiti?
Ndio.
Tufanyaje sasa kuwapata watoto wetu hao wapende pia mchezo huu wa baiskeli?
Kwa upande wa watoto, ndugu mtangazaji, wanapenda sana mchezo wa baskeli. Kama ulivyozungumza, ukitaka kujua baskeli inapendwa, katika mtaa mmoja ziwepo baskeli mbili.
Ndio. Yaani zitagombania.
Mzazi nyumbani atapiga watoto wote wameongozana kwenye ile baskeli, kila mtu anataka aendeshe, na walivyo na upendo wanapeana hatua, huyu anaendesha mpaka hapa, huyu anaendesha mpaka hapa, huyu anarudisha hapa hapa.
Kweli. Baiskeli.
Cha kufanya ambacho nakiona au ambacho nimeshakifanyia tathmini na kukitembelea ni huu mchezo wa baskeli kurudi mashuleni kama ilivyo michezo mingine.
Ndio. Ah, okay.
Ukianzia mashuleni ukaruhusika, wazazi wana uwezo sana wa kuwapa watoto wao baskeli. Kwa mfano, sasa hivi watoto wanatoka nyumbani kuelekea umbali kidogo wa shule, wengine wana baskeli. Ukienda sekondari utakuta baskeli zimepangana pale, wamekuja nazo watoto wale wale.
Mm.
Sasa ukiwafundisha mchezo wa baskeli namna ambavyo unaweza ukawapa ajira baadaye, Tutapunguza tegemeo la ukosefu wa ajira huku, kwa sababu mtoto atakuwa anajitegemea moja kwa moja. Moja, atajua baskeli kuitumia kwa kumtoa eneo moja kwenda eneo jingine kufanya jukumu lake, lakini bado ataitumia baskeli kama biashara, lakini bado ataitumia baskeli hiyo hiyo kwa afya. Tumeona mtangazaji?
Ndio.
Lakini bado atajua kabisa nikiwa nasubiri ajira niendeshe baskeli nipate fursa ya kufahamiana, kupanua wigo wa watu, kwa sababu kwenye baskeli kuna kupanua wigo wa watu na kufahamiana mataifa mbalimbali kutumia nini?
Ndio,
Baskeli. Leo hii mkiita shindano la kanda, hamtakutana watu wa mkoa mzima, ni kanda nzima.
Sahihi.
Mkiita shindano la mkoa, hamtakutana watu wa wilaya moja. Likiitwa shindano la taifa, utakutana na watu kutoka mikoa mbalimbali. Bado kuna shindano la nchi, utakutana na nchi mbalimbali.
Yeah.
Mimi nina historia kwenye baskeli, nimefika nchi kadha wa kadha kwa sababu ya baskeli.
Sahihi kabisa, hongera.
Nimeongeza mahusiano kwa sababu ya baskeli, rasilimali watu imepanuka.
Ndio. Ndio.
Siwezi nikaenda Rwanda nikakosa mtu.
Okay.
Siwezi nikaenda Kongo nikakosa mtu.
Connection hizo.
Siwezi nikaenda Kenya nikakosa mtu.
Ndio.
Burundi sikosi mtu. Hata Msumbiji pia sikosi mtu.
Faida za baiskeli hiyo.
Uganda. Hiyo yote ni baskeli.
Baiskeli, eh.
Lakini kwa mara ya kwanza kufika kabisa, kufika Zanzibar baskeli.
Ndio. Okay.
Mimi tu kama mimi Eliza hapa nisingeliweza kunyanyuka kwenda Zanzibar. Nauli ni ndefu.
Lakini kipaji chako baiskeli, pumzi na uwezo.
Kipaji changu cha baskeli ndo kimenifikisha eneo kubwa.
Ndio.
Kimenipa yani kupata rasilimali watu pana sana.
Ndio.
Na kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo baskeli ni fursa kubwa. Baskeli inaweza ikakupa ajira tofauti na kuiendesha yenyewe ukaitegemea, ikakupa ajira kwa sababu umeonana na watu mbalimbali, mkazungumza, mkabadilishana mawazo, mkapeana elimu. Mimi nimesoma mpaka level fulani, lakini nipo nafanya mashindano haya. Basi wewe nafasi yako iko huku, ukapata pale tayari. Kwa hiyo tukapunguza hii lalamiko la ajira. Lakini pia kwa upande wa vijana na watoto, kama tutawaanzishia baskeli tangu wakiwa na umri mdogo, miaka 10 wakaanza baskeli kama ulivyoanza ndugu mtangazaji, wataondokana na ule lemama ule.
Ndio. Sahihi. Ndio.
Baskeli inaleta mifupa kuwa imara na inakufanya kuwa jasiri.
Okay.
Naam, lakini kwa afya zaidi.
Mtazamaji, kama una maoni, una ushauri kwenye kipindi hiki cha TUONGEE ASUBUHI, na pengine kama una swali lolote lile, na pengine labda uko inspired unataka mtoto wako pia aingie katika mchezo huu, ni vyema pia ukatuandikia ujumbe wako mfupi, na namba yangu ndio hii hapo, ama nitaje 0763 74 92 86, 0763 74 92 86. Sasa na nimeongea kitu kizuri sana. Ukienda kwenye shule za vijijini nyingi, unajua kuna changamoto pia ya umbali mrefu, unakuta baiskeli zimepakiwa pale nyingi. Na ukija hata huku mjini shule nyingi tu unakuta baiskeli kama ulivyosema hivyo hivyo. Sasa manake ni kwamba hiyo ni tofauti na boxing, labda utakuta kuna sijui kuna punching bag, sijui kuna zile glove, kuna nini na vitu kama hivyo. Lakini hiki ni kifaa ambacho mtoto anacho na anakifanyia mazoezi na anakimudu. Sasa mnafanyaje nyinyi sasa kutoka hii agency ambayo ni ya michezo, lakini pia ndugu yangu hapo, kwa nini msitengeneze program za kwenda shuleni sasa, ambapo mimi naona ni rahisi sana kuvuna watoto kama alivyosema kiongozi hapa, kuliko pengine labda sehemu nyingine. Boxing lazima kuangalie muscles, angalie pumzi, kuangalie vitu vingi sana. Karibu. Anaweza kuambia tu kwamba hapa kuna katoto kanaendesha sana baiskeli kanakimbiza, walimu wakwambia, na ukaona tu aka hapo na pengine kuanza nao watoto kama wa karibuni sana.
Asante. Kuhusu kwenda mashuleni, inatakiwa tukae sasa cha kwanza tukae na wazazi. Tuongee nao jinsi gani wataweza kupokea mchezo wa baskeli.
Ndio.
Kwa sababu unaweza ukamkuta mtu mwingine anajua kuendesha lakini hajawa na ile idea.
Yes.
Yeah.
Na hapo ndo mnaingia nyinyi.
Lakini ilifahamika kwamba baskeli inaongeza utimamu wa akili.
Ndio.
Baskeli yani ina vitu vingi sana. Kwa mimi niombe tu tutakapoenda mashuleni tukipata kibali na mkuu wangu wa kazi, tunaweza tukapata vijana wengi.
Of course, yeah. Ndio.
Mimi ombi langu wazazi tukienda mashuleni waonyeshe ushirikiano, watupe support ili tujumuike na watoto wao kuwafundisha. Sisi tupo.
Sasa ndugu yangu, nataka sasa mtu ajifunze kutoka kwako pengine. Unaona faida gani unazozipata ameeleza vizuri sana dada mwenyekiti hapo. Faida gani ambazo unazipata kwa kutumia chombo hiki cha usafiri baiskeli?
Faida ambayo naipata kwenye chombo cha usafiri wa baskeli, faida ya kwanza imenifanya mpaka nikajuana na watu mbalimbali.
Ndio.
Kama alivyosema mwenyekiti wangu, kwa mfano kama mimi sasa hivi hapa siwezi nikaenda Burundi nikakoswa mtu. Siwezi nikaenda Kenya nikakoswa mtu. Kwa hiyo baskeli kiujumla tu ni ajira na inafanya kutuunganisha kuwa marafiki wa nchi na nchi. Na kingine na kuweka sawa mwili. Unakuwa imara.
Ndio.
Kwenye swala jingine ambayo msema kwamba la watoto kuwa nani, kuwaweka, kuwasogeza.
Na kuwapa hamasa pia.
Mimi ningeshauri kama kungewezekana, labda kama siwa kuna kipindi labda cha mchezo mashuleni, wangekuwa natupa hizo nafasi na sisi tukawa tunaenda siku ya mchezo, mnakuwa na sisi na kipindi pale, mnawaelimisha, mnawaambia faida za baskeli.
Ndio. Ndio.
Kama nilivyokuambia, kwa mfano kama baskeli za kisasa hizi pasipo kufundishwa huwezi ukaiendesha.
Yeah.
Huwezi ukaiendesha. Huwezi ukaiendesha. Kwa hiyo baskeli kiujumla inaleta faraja, kujuana na watu mbalimbali, viongozi. Kwa mfano kama mimi kiujumla tu nilikuwa sijawahi kufika kwenye ofisi kama hizi.
Okay.
Lakini imesababisha baskeli kufika kwenye ofisi kama hizi.
Yeah. Sawa, nashukuru sana kwa hilo. Mtazamaji, nipo na mwenyekiti wa baiskeli mkoa Elizabeth Sayai. Nipo pia na kutoka Cross Tanzania Cycling Sports Promotion. Ndio iko hivyo eh?
Ni cha Wabamwa.
Okay, sawa. Nipo na Tatu Maruru, huyu hapa. Nipo na Kinai Maduhu, ndo huyu hapa. Na kama una maswali, una maoni, una ushauri kuhusiana na hiki ambacho nakijadili kwa siku ya leo, usite kuniandikia ujumbe wako mfupi, nitawasomea, alafu mwisho wa siku wenyewe watarespondi moja kwa moja. Kuna changamoto zile zote zile ambazo mnaziona pengine katika mchezo huu wa baiskeli?
Ya, changamoto ni kubwa. Changamoto ni kubwa. Changamoto ya kwanza ni ufadhili kama nilivyozungumza awali.
Ndio.
Ufadhili ni changamoto kubwa sana kwa sababu mchezo wa baskeli ni mchezo mzuri lakini ni mchezo mgumu sana.
Ndio.
Na mchezo huu hauchezwi kama mchezo wa mpira ambao utachezewa kwenye uwanja ambapo watu wataingia, watalipa, watatoa pesa, wataingiza mapato. Mchezo unachezewa barabarani.
Ndio.
Kwa mara nyingi mfadhili unapomfuata anajiuliza yeye anafaidika nini na mchezo huo. Kwa unajikuta ni wachache sana wanaoweza wakaangalia kwa upande wa pili kwamba nikidhamini mchezo wa baskeli mimi faida yangu itakaa sehemu fulani.
Ndio.
Kwa sababu watazamaji wake au washabiki wake wako barabarani.
Ndio.
Tunatumia barabara. Lakini changamoto nyingine ni vyombo vya usafiri, vyombo vya moto, barabara kama unavyojua tunatumia watu wengi mwenda kwa miguu, pikipiki, baskeli, magari. Mara nyingi madereva wanatudharau sana.
Ndio.
Hawajawahi kutupokea kwamba wote sisi tuko sawa kulitumia lile barabara. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa. Lakini tunawashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama, matrafiki, maana tunapoingia sasa kufanya mchezo ama mazoezi tunachukua kibali.
Yeah.
Tunapochukua kibali wanakuwa na taarifa zetu kama tutatumia barabara ipi, tutaenda kilomita ngapi, wanakuwa pamoja na sisi. Wakati mwingine wanatoa escort. Kwa mfano kwenye mashindano wanatoa escort, mnakuwa nao nyuma mbele, kila sehemu ya sehemu korofi, kwenye stendi, kwenye mwingiliano wa mabarabara utakuta matrafiki wote wapo na wanaeleza magari kutumia njia moja, mbele kuna hiki kinaendelea hivyo. Tunawashukuru sana, wasichoke kufanya kazi hiyo na waupende nao pia mchezo wa baskeli. Ndio changamoto kubwa zaidi zilizopo, ufadhili na utumiaji wa barabara.
Kuna watu wengi wanakuambia kwamba, yani kuna michezo mingine anakuambia bwana ni passion, bwana anakuambia ni kipaji. Mtu mwingine anakuambia ni kitu ambacho labda yani ni maono aliyaona katika mchezo huo. Sasa nyie mngenisaidia pia. Hivi baiskeli na nyie pia ni kipaji ama utangazaji huwa wanahoji sana, ni kipaji au usome vipi kwenye baiskeli?
Baiskeli ni kipaji.
Na maana kama huna kipaji huwezi kuiendesha baskeli. Kwanza huwezi ukaipenda.
Ndio.
Baskeli ni mchezo mgumu sana, lakini baskeli inapendwa na watu sana. Yaani mtu unavyoiendesha baskeli anakutamani, lakini anasema nawezaje?
Ndio.
Mtu anasema kazi ngumu. Kwa hiyo mimi niseme baskeli ni kipaji.
Ndio.
Kwa maana kwamba kama umelazimishwa na mtu huwezi. Yeah.
Na wewe mpaka kuja kufikia kuanzisha okay, hii Hii klabu, na ilikuwa ni bila shaka ilikuwa ni passion hiyo hiyo ambayo unayo pia.
Klabu yangu. Ilikuwa ni passion kwa sababu nilikuwa na maono baada ya baskeli niwe na watu.
Ndio.
Hiki kipaji changu niwasaidie vijana ambao wako mtaani. Yeah. Kwa sababu mimi nimeshiriki mashindano mengi, nimeshiriki Zanzibar kimataifa, nimeenda Zanzibar mara 3.
Okay.
Tuko na kiongozi wangu Zanzibar mwezi wa 6. Tulikutanishwa na nchi mbili, tulikuwa na Kenya na DRC.
Yeah, walikuwepo.
Okay.
Mwezi wa 8 tulikuwa Dar es Salaam.
Na Burundi pia walikuwepo na Kongo.
Mwezi wa 8 ilikuwa CRDB Bank ndio ilikuwa dhamini wetu.
Okay.
Tulikuwa na Uganda, Kenya, DRC kama nchi nne hivi kama sijakosea.
Okay.
Mimi niliingia mtu wa 9.
Okay, hongera.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Mungu ni mwema.
Sawa, unamshukuru Mungu, Mungu ni mwema. Na mtazamaji, basi nisome walau meseji mbili tatu ambazo umeniandikia hapa tukiwa na wageni wangu, tukiangalia mchezo, tukiangalia faida za baiskeli. Habari, inaitwa Mama G, nina mtoto hapa na miaka 8, ila ni mpenzi sana wa baiskeli, lakini mimi bado sijatambua umuhimu wake. Mnanishaurije nimnunulie au na ni aina gani ya baiskeli nianze kumnunulia?
Ni
Anaitwa Mama G, Mama G huyu anasema nina mtoto hapa na miaka 8 ila ni mpenzi sana. Sasa ndugu yangu hapa alianza na miaka 8, mimi 10. Sasa huyu mtoto ana miaka 8 ana mapenzi sana na baiskeli. Haya, karibuni, mnamshaurije?
Ana miaka mingapi?
8.
Kwa ushauri wangu naomba tuachukue namba yangu ya simu tuwasiliane.
Okay.
Nimuone anapatikana wapi, tuonane na huyo mtoto, tuzungumze naye. Anaweza.
Okay. Sasa unaweza ukanipigia simu na wakati nasoma pia ujumbe mfupi. Na habari ndugu mtangazaji hapo studio, naitwa Adelina Anton kutoka Boko Chama. Nina mwanangu ana miaka 8, anapenda sana baiskeli. Je, kwa umri wake huo inawezekana? Huu ni mwingine sasa, mtazamaji mwingine naye anauliza.
Inawezekana.
Okay. Manake ndugu yangu hapa yeye alianza na umri huo, mimi nilianza na miaka 10. Kwa majina naitwa Kevin Jioni. Uwezo wa kujiunga na mchezo wa baiskeli. Kuna uwezekano kujiunga na mchezo wa baiskeli? Je, mnaonesha humu kwenye Star TV? Hapana. Lakini ila kujiunga na mchezo wa baiskeli inawezekana pia?
Inawezekana
Tunawakaribisha rika zote yani.
Na nitawapa mawasiliano yenu pia.
Yeah.
Habari, naitwa Kipembo, natamani sana na mimi nishiriki mchezo wa baiskeli. Na niandikie ujumbe wako mfupi nami nitausoma ujumbe wako. Anasema kwa majina naitwa Ashirafu Sefu Saidi, nafurahia kipindi chenu kizuri sana. Maoni yangu, uendeshaji wa watoto wa baiskeli ungeanzia shule ingekuwa vizuri zaidi, alivyoeleza mama hapo, anasema hivyo.
Yeah.
Sawa, ngoja nisikilize mwingine. Habari za asubuhi mtazamaji, habari za asubuhi.
Nzuri.
Naomba kufahamu jina lako ni nani na upo wapi?
Halo.
Naomba kufahamu jina lako na upo wapi? Karibu.
Asante, mimi naitwa Janet kutoka mkoa wa Njombe.
Okay, kutoka Njombe, karibu. Una maoni gani?
Mimi nikiwa ukitaka kujiunga na baiskeli unaweza kujiungia wapi ili kuungana nao?
Sawa. Basi watakupa mawasiliano yao, wako hapa, nitawapa nafasi hiyo kwa faida yako mtazamaji. Naendelea kusoma ujumbe wako. Naitwa Ali, napenda sana baiskeli. Lakini habari, naitwa Uspavi Rajabu kutoka Kimara Kilungule. Nataka nijiunge na mimi kwenye baiskeli, nafanyaje? Ndugu mtangazaji, kiukweli huyo Mr. Madu amenikumbusha mbali kidogo. Mimi naomba kuuliza kusema tunaomba wafike hata kwetu huku Tunduma ili tupate nafasi na sisi kufanya mchezo huo kuwa sehemu ya maisha. Mimi napenda sana kuendesha baiskeli. Naitwa Yohana Ndambo wa Ndambo, pande za Tunduma. Haya, habari za asubuhi mtazamaji, nipigie simu sasa, unaongea na mimi, unaniambia jina lako ni nani na upo wapi, toa maoni yako. Habari za asubuhi. Sana na huyu hajawa tayari, ngoja nimsikilize mwingine. Habari za asubuhi.
Halo mtazamaji, habari za asubuhi. Salama, jina lako ni nani na upo wapi? Sawa, nimpe mwingine nafasi. Habari za asubuhi.
Salama, vipi hali?
Salama ndugu, jina lako ni nani na upo wapi?
Naitwa Fadhili Rajabu, napiga simu kutokea Dar es Salaam Kimara.
Sawa, kutoka Kimara, Dar es Salaam. Karibu, tunakusikiliza.
Asante sana, mimi nafurahika sana na hii michezo na ninaipenda sana.
Ndio,
Ninafurahika sana na hii michezo, nataka nijiunge kwa mimi huku, je, nafanyaje fanyaje?
Dar es Salaam Kimara hiyo. Sawa, watakupatia majibu.
Nataka nijiunge na hii michezo.
Sawa, asante. Mwingine, habari za asubuhi. Mtazamaji, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi.
Naomba kufahamu jina lako ni nani na upo wapi? Karibu.
Unaongea na Edison kutoka mkoa wa Kagera.
Edson, karibu, karibu, tunakusikia. Haya bwana Edson, tunakusikia, upo na sisi. Habari za asubuhi. Mwingine, habari za asubuhi. Halo. Nimpe nafasi mwingine. Habari za asubuhi. Mtazamaji, habari za asubuhi. Sawa, kidogo kuna mwingiliano, lakini basi nisome ujumbe mfupi. Naitwa Ali, napenda baiskeli sana, mnajifunzia wapi? Nataka nami nijifunze. Habari za asubuhi, naitwa Fatuma Simba, nataka kuja kushindana, napenda sana kuendesha baiskeli. Haya, mwingine, habari za asubuhi.
Nzuri, salama.
Naomba kufahamu jina lako ni nani mtazamaji, na upo wapi? Karibu
Naitwa Emmanuel Francis, natoka Marekani.
Bwana Emmanuel, karibu, tunakusikiliza.
Nilikuwa napenda kushiriki kwenye hiyo michezo, sasa nitashirikije?
Sawa, asante. Uzuri wa usukani nipo nao hapa, atakupatia majibu. Naitwa Jafari, napenda sana mchezo, naomba nijiunge. Naitwa Mohamed, napenda baiskeli, nipo Mwanza, nahitaji kujiunga, nafanyaje? Tumewasikia na tumeelewa vizuri sana swala la kufundisha mchezo wa baiskeli. Ni vizuri kuwasiliana na afisa taaluma maeneo husika. Asante sana kutoka Mvungi, Mbeya. Asante. Mimi Edgar kutoka Kagera, tuko pamoja sana. Nasema mimi napenda sana baiskeli, naitwa Asia natokea Morogoro. Mimi naitwa Omari. Mimi napenda sana kuendesha baiskeli, nafaa kujiunga. Samuel Manitega, nipo Utengule, Mbalizi, Mbeya, Kakabena. Huku kwetu upo uvumi kwamba akiendesha baiskeli kwa muda mrefu anapatwa na madhara ya upungufu wa nguvu za kiume. Yaani kweli? Sawa, asante sana. Watakujibu. Sufian, nipo Mafisa, kwani hizo baiskeli urefu wake koje? Habari, naitwa Teddy kutoka Mwanza. Kwa ushauri wangu wapite mashuleni kuibua vipaji. Vijana wengi kiukweli wanatamani sana kuendesha baiskeli, naomba sana wapite mashuleni. Naitwa Gift kutokea Morogoro Kilosa. Mimi napenda kuendesha baiskeli kwani inasaidia sana kuchangamsha mwili. Wateja wenu mmewasikia, karibuni sana kwa lote lile pengine walichokieleza.
Tumewasikia. Asante. Kuna huyu aliyesema kwamba unavyoendesha basketi kwa muda mrefu unakuwa na upungufu wa nguvu za kiume.
Ndio, okay,
Hata sio kweli. Hizo ni imani tu, ni maneno yapo tu mtaani.
imani potofu. Ndio. Sasa nitaka kumuuliza ndugu yangu hapa, lakini sasa hilo ni swali sio mimi sitaki kumuuliza yeye, labda alitakiwa kuuliza mke Tania. Sawa, karibu. Umewasikia watu wana mengi tu ambao walikuwa wanauliza, karibu.
Wameongea mengi kweli, tumewasikia, lakini sasa kwa ushauri wangu kama walivyoshauri mtazamaji kwamba tupate muda na tuwe na kipindi cha kuwa tunaenda mashuleni.
Ndio. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndo ningekuwa kitu cha msingi sana.
Na nyinyi wakiwalika si mnaenda?
Tunaenda, tuko tayari.
Wapitiwe kwa viongozi wetu, wanaanzia kwa mfano kama wanaanzia kwa mwenyekiti wetu wa mbio za baskeli mkoa wa Mwanza.
Ndio. Ndio.
Alafu sisi sasa mwenyekiti wetu ndo atakuwa anatuambia kama atakuwa anachagua labda kila mtu mmoja mmoja kwamba wewe bana leo wewe nenda sehemu fulani, wewe nenda sehemu fulani, kwa sababu kipindi cha mchezo mashuleni waga ni siku moja kwa ujumla, kwa wiki.
Yeah. Yeah, kwa wiki.
Sidhani kama wanapishana, lakini na imani kwamba ni siku moja.
Hapana. Mara nyingi ni mara moja kwa wiki.
Tungependa sasa tupate huo muda tuwe na kipindi na sisi ili tuendeleze mchezo. Kwa mfano kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa, mbio za baskeli au baskeli kiujumla zimefifia sana kwa sababu ya mwendelezo hamna.
Yeah, yeah. Yeah.
Mwendelezo hamna.
Na sio kusema kwamba eti pikipiki ndo zimenani, hapana, mwendelezo hamna.
Okay.
Kama alivyosema kwamba hatupati company ya kuungwa mkono, wadhamini, wawekezaji.
Okay. Wadhamini, wawekezaji. Ndio.
Kwa mfano kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa, mbio za baskeli au mashindano ya baskeli yanafanyika sana. Kwa mfano kama timu ya mwalimu wangu hapa ina wanafunzi 17, wenye baskeli za fongo wako 14, ambao kila siku wako kwenye mashindano, mpaka sasa hivi wako kwenye mashindano, tunaita mashindano ya vumbi.
Ndio. Ndio. Okay.
Ya wilaya.
Unakuta labda wameita labda mtu tu amependa, kuna mashindano ya kuzunguka uwanjani.
Yeah, ni kweli.
Sasa huyo anakuwa sasa yeye anapata faida kwake, lakini kama mwekezaji wa kiserikali ni mara chache sana.
Okay.
Mara chache sana. Kwa mfano kama baskeli zetu za kisasa, yale mashindano ya mzunguko haziwezi, zinataka yale kunyosha.
Ah, okay. Hivi na zenyewe pia zina sehemu.
Yani zina sehemu yake ya kuendesha, lakini ukitaka kwamba uingize kwenye rough road haiwezi.
Okay. Okay, ndio.
Yani barabara mbovu haiwezi.
Dada Tatu, nitamani pia ameongea kitu technical sana. Hizi baskeli za mashindano pia vipi kwa mfano kwa miundombinu ya kuendesha sasa hizo baiskeli labda mashindano hapa Mwanza ni favorable, yani yanaruhusu?
Hizi baskeli za kisasa tunaendesha, lakini kulingana na barabara zetu inafika sehemu inakuwa zina changamoto.
Yeah. Okay.
Mfano kama kutoka Kisesa kwenda Rugei, Rugei unapajua barabara sio rafiki, kama kilomita 30 hivi barabara ina shida.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa uendeshe kwa technique, kwa akili sana.
Ah, okay.
Zile bike haitakiwi upige kwenye bonde, yaani unavyokuwa uko barabarani akili yako ihamie kwenye baskeli ya, na uwe na control.
Ndio. Okay.
Unajua tunapishana na magari ya.
Ndio.
Tunaendesha sisi, tunatoka Kisesa na mwanafunzi wangu tunaendesha.
Yeah, nimependa. Alafu napenda sana yale yeah.
Mwenyekiti wetu ametuona yeye yuko kwenye gari anasema nimeona.
Yeah. Mashindano yale huwa ni mazuri, yanavutia sana yani.
Tunawakaribisha sana jamani.
Na unajua wanafunzi kwa mfano wakiwaona hivi, unajua watoto wadogo kuna vitu ambavyo vinavutia vingi.
Sana.
Mtoto mmoja anaweza akapenda baiskeli kwa kumuona tu bro alivyovaa hivi au wewe ulivyovaa hivi. Basi yani ikabaki kwenye maisha yake yote, au akaja akazaa mtoto pia naye huko mbeleni akamuingiza kwenye baiskeli kwa sababu ya alivyokuona wewe, kwa sababu watoto pia huwa wasahau.
Asante, ni kweli. Hata sahau. Ndio tunachokitafuta sasa.
Yeah. Na wadhamini pia ni kwamba labda niseme tu kwamba wadhamini, hebu mjitokeze kwa wingi, kwa sababu hawa unajua yani vitu vyao vina mvuto pia. Unapokuwa unaendesha baiskeli ni mvuto fulani. Kwa hiyo watu watajitahidi sana kusoma pia hapa. Sasa fikiria kwamba labda Star TV imeonekana hapa kwenye t-shirt hizi na huku nyuma. Si umeshapata tangazo
Naam.
Kabisa. Mfano kama hapa imeandikwa cycling Maruru.
barabarani huko. Napenda pia mlivyo zibrand.
Asante.
Karibu sana mwenyekiti.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nianze na kumjibu aliyesema baskeli ukiendesha muda mrefu inamaliza nguvu za kiume.
Ndio.
Hapana. Hapo hapo nitaunganisha na mwingine aliuliza size ya baskeli.
Ndio.
Baskeli haimalizi nguvu za kiume, isipokuwa inaimarisha misuli.
Ndio. Okay.
Na baskeli ina vipimo vyake, ukiachana na hivi vipimo tulivyozoea unakamata baskeli yoyote, hapana.
Ndio.
Baskeli inatakiwa, kwa mfano baskeli yako wewe, mimi siwezi nikaiendesha, sio kipimo changu.
Ndio.
Kwa kuna kipimo cha size ya kila baskeli na anayeiendesha baskeli. Ndio maana tunasema mtu atumie baskeli aliyoizoea.
Ndio.
Tukija katika mashindano, wakati tunaandaa washiriki, huwa tunakagua baskeli moja baada ya nyingine na kumsetia mtu kulingana na kipimo chake cha urefu wake alionao, kutoka kiunoni mpaka miguuni kwenda kuipata pedo.
Okay. Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vipimo vinavyotumika kwenye baskeli.
Okay.
Haimalizi nguvu za kiume, la sivyo wazee wasingezaa.
Ya, ni kweli.
Mimi nimezaliwa babangu akiwa anaendesha baskeli.
Ndio.
Baskeli mimi nimeipenda na kuijua kutokana na mzazi wangu. Alikuwa akiendesha baskeli, alikuwa akitumia baskeli. Na alikuwa na historia ya baskeli ndani ya maisha yake.
Ndio. Ndio.
Lakini hata mamangu pia alikuwa akienda shamba na baskeli, anarudi amefunga kuni, anarudi amebeba mtoto mgongoni na baskeli yake.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja baskeli ni kitu kimoja kizuri sana. Hakipunguzi chochote isipokuwa kinaongeza
Ndio.
ndani ya mwili wa binadamu. Labda hawa tu ambao wana naam.
Kutania tu na mimi nakumbuka mzee wangu alikuwa afisa elimu wa wilaya miaka ya 80 hiyo mpaka miaka 90 huko. Sasa nakumbuka kuna kipindi fulani pia maafisa elimu wa wilaya walipewa baiskeli mpya za Felix, ndio nilipoanzia kuiendesha hapo. Kwa hiyo niliendesha. Sasa nilikuwa naondoa pia hii kwamba inaweza ikakusababishia madhara, hayapo kiukweli. Na hii pia naweza nikawa na ushahidi kama huo.
Hayapo. Labda hawa ambao wako mikoa mingine tunawashukuru kwa kutupongeza kwa kipindi hiki.
Ndio.
Lakini wanaohitaji kujiunga na mchezo wa baskeli tunawakaribisha, wakaribie, tutawaachia mawasiliano yetu mkoa wowote ule, kwa sababu baskeli ipo Tanzania nzima na dunia nzima, baskeli ipo na mawasiliano yapo.
Mawasiliano. Ndio. Ndio.
Popote pale alipo yeye asisite kuchukua namba ya simu apige, tutamwelekeza yeye anaweza akajiunga wapi ndani ya mkoa wake.
Okay.
Naam.
Sasa kwa wale wa Mwanza, lakini pia si vibaya pia ukachukua hii namba, kwa hiyo anaweza kupa maelekezo. Kwa mfano labda upo Lindi kula huwa, maanake pia wa viongozi wa vyama vya michezo hii wana pia na ushirikiano. Wanaweza kuambia labda ukienda kwa afisa labda huyu labda mwenyekiti huyu anaweza kukufikisha huku, kwa hiyo kila kitu kikaenda vizuri. Kabla tujahitimisha,
Kifupi tu labda mimi bado pia ni mjumbe wa chama cha baskeli taifa ndani ya ile kamati ya watu 9.
unaona sasa? Sawa sawa. Sasa wapatie mawasiliano yako kwanza, alafu Bitatu naye pia atawapatia mawasiliano.
Nataja mawasiliano yangu ni 0762 85 90 83. Naomba kurudia 07 62 85 90 83.
Turudie tena.
Elizabeth Sayai.
Sasa mtazamaji, nitampa nafasi nyingine tena aweze kutaja namba hiyo kwa lengo moja tu, kama uko yani unapenda, na wengi mmesema pia watoto wenu pia mnataka washiriki mchezo huo na wanapenda.
Nawakaribisha sana.
Sasa ni vyema pia tukatengeneza vipindi, yani kipindi hiki kwa mfano labda kimeisha leo, kitutengenezee mchezaji mwingine hata wa taifa ambaye atakuja kulisaidia taifa. Tunaona watoto jana wamecheza, bahati mbaya ilikuwa kwao wakashindwa, lakini wameliwakilisha taifa vizuri. Ni michezo hiyo.
Sawa kabisa.
Ehe, dunia nzima ilikuwa inawaangalia wale watoto wetu. Sasa rudia tena namba kwa ajili ya ushauri wa kitaalamu, lakini pia chochote kile kuhusiana na mchezo huu, basi rudia tena hiyo namba kwa mara. Mzee mkanipigia mimi jamani, mpigieni simu dada hapo.
Kwa ushauri wowote katika upande wa mchezo wa baskeli, ndugu watazamaji na Watanzania wote kwa ujumla, naomba kurudia tena namba yangu ya simu, tuwasiliane kwa namba hiyo wakati wowote kwa ajili ya michezo na si vinginevyo. Ni 0762 85 90 83. Na wale wote ambao mko barabarani mnaendelea na mchezo wa baskeli, tunawakaribisha sana. Hivi karibuni tutakuwa na mashindano ya baskeli mwezi huu mwishoni, tarehe tutakuja kuitangaza, lakini yatafanyika hapa hapa mkoani Mwanza na litakuwa ni shindano kubwa la mkoa ambalo litaandaa mashindano mengine ndani ya mwaka huu huu. Karibuni sana, tunawaomba, tunawakaribisha, msichelewe, muda ndo huu. Tunawakaribisha sana wote mjiunge. Na baskeli unayoitumia ni baskeli aina yoyote, ni ile unayoweza wewe kuitumia, zote tunakaribisha. Tutakuja kufundishana baadaye huko mbele, lakini baskeli unayoitumia wewe, zote tunawakaribisheni, karibuni sana, mjiorozeshe kushiriki mashindano hayo, lakini pia hata kwa afya, kwa jogging, karibuni sana, tunawakaribisha, tuwasajili.
Sawa, dada Elizabeth huyo. Sasa dada Tatu, hebu wapatie mawasiliano yako ili kuweza kujifunza na kuweza kupenda mchezo huu na pengine uweze kutuzalishia wachezaji wengi sana hata wa taifa. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Tatu Maruru Karori, ni mwendesha baskeli mkoa wa Mwanza, lakini pia nimefungua klabu yangu inaitwa Maruru Cycling Club, inapatikana Mwanza Magu. Kwa mawasiliano yangu napenda nitaje namba yangu ya simu ni 0787 85 21 34. Narudia tena 0787 85 21 34. Karibuni sana wadau wangu, karibuni sana sana, tujumuike. Mazoezi ni afya, lakini mazoezi ni ajira.
Na mturudie tena namba hiyo, na nampa nafasi aweze kuitaja tena. Kwa uwezekano mzazi upo nyumbani, unapenda mtoto wako ajifunze mchezo huu, auelewe, lakini pia aweze kuleta ajira, kutengeneza ajira zaidi hapa nchini Tanzania. Naomba urudie tena namba hiyo.
0787 85 21 34. Nirudie tena.
Ndio, kwa mara nyingine Wasukuma wenzangu kuelewa. Sisi Wasukuma tunataniwa sana bwana, ngoja kwa tuvumilie tu.
0787 0787 85 21 34. Naitwa Tatu Maruru Karori, karibuni sana jamani.
Ndugu yangu, tunahitimishaje hapo sasa?
Mimi kuhitimisha kwangu tu, mimi nawakaribisha sana vijana wenzangu, watoto wangu, watoto wa makaka zangu, mababu zangu ambao wanaweza wakaendesha mbio nani baskeli kama alivyosema mwenyekiti.
Mwezi huu tutakuwa na mashindano mkoa wa Mwanza, nadhani yatakuwa ya kilomita 150.
Okay.
Kwa hiyo nikionyesha kwamba 150 ina maana unaigawanya sio kwa mbili.
Haya ni parefu.
Kwa hiyo tutakuwa na mashindano, ilikuwa kwamba yangefanyika tarehe 7, lakini kwa ajili ya mwingiliano na mwandaaji akapata dharura, sidhani kama amepata dharura. Kwa hiyo yamesogezwa mbele, karibuni sana.
Okay.
Na kama kuna watu ambao kwa mkoa wa Mwanza labda walikuwa wajui kwamba kuna nani za baskeli zipo, kama kutakuwa na mtu ambaye anataka kujiandikisha atapiga namba za simu zilizotajwa za wote wawili ya viongozi wangu.
Sawa.
Nirudi kwako samahani.
Okay, ndio.
Samahani kiongozi.
Karibu, karibu dada.
Kwangu mimi ni mwalimu, lakini kuna vifaa kama hivi unavyoona.
Ndio, ndio, ndio.
Mimi ni msambazaji, ni muuzaji.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anayehitaji jezi kama hii ninayo, kuna nguo kama hii huwa ninauza.
Okay. Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni msambazaji, mtu atakayejisikia au atakayependa hizi nguo ananipigia simu, wapi tukutane, hata samaki mjini au aje Kisesa wapi, tunawasiliana, nampelekea vifaa.
Okay. Okay. Sawa sawa, nimependa sana. Lakini pia kwa udhamini, uwekezaji wa mchezo huu wamekupatia mawasiliano, kwa sababu tunahitaji watu sio ni unaona wasipende tu soka labda sijui mchezo gani, lakini kuna mchezo wa hivi ambao na leo tukiadhimisha siku ya baiskeli tumejitahidi kuwapata na bahati nzuri wakakubali kushiriki katika kipindi hiki, lakini umejifunza mengi kutoka kwao. Lakini vema basi, wadhamini wengi, uwekezaji mkubwa, pia hamasa kubwa ikiwa kwenye mchezo, kwa sababu mchezo una faida nyingi sana kimazingira. Kwanza kimazingira, baiskeli inapunguza sana uharibifu wa mazingira. Magari ambayo tunayo sisi yanayotumia haya mafuta ya kawaida, unapokuwa unasikia wakati mwingine kuna joto kali, unasikia kwa kifua kinauma, kuna nini, ni moshi, lakini pia lile joto linaongezeka. Baiskeli haifanyi hayo. Lakini pia ukiangalia pia baiskeli inakusaidia kiafya. Baiskeli ni burudani, baiskeli pia ni mchezo, ni ajira. Kuna mambo kede kede ambayo katika aina hii ya usafiri. Mimi nawashukuru sana kwa kuja.
Asante sana.
Kiukweli sikuhangaika sana, lakini nilipiga tu simu moja ukakubali kuja kwenye kipindi na umekuja. Nashukuru sana pia.
Asante.
Tunakushukuru sana na wewe.
Nashukuru pia dada yangu na bro, nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Asante, karibu sana.
Sasa mtazamaji, na kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi cha TUONGEE ASUBUHI, lakini leo nimekuwa na wageni wangu, sio wengine bali ni Elizabeth Sayai, mwenyekiti baiskeli mkoa. Asante sana dada yangu.
Asante pia.
Nimekuwa na Tatu Maruru ambaye ni mchezaji, nashukuru sana kuja kwenye kipindi.
Asante sana.
Nimekuwa na Kinai Maduhu pia naye ni mchezaji, asante sana kuja kwenye kipindi.
Tunakushukuru sana.
Mtazamaji, basi kwa niaba ya wote walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki Kipo Laveti pamoja na Ana, mimi ni Bernard James BJ. Na mimi sasa nasubiri siku moja na mimi niendeshe hiyo baiskeli.
Tunakukaribisha sana.
Mnifundishe pia. Mimi
Tunawakaribisha sana.
Karibu, karibu.
najua kuendesha zile za kawaida, lakini hiyo kumbe na yenyewe
Karibu sana.
Tutakufundisha.
inahitaji pia mafunzo kabisa.
Yeah.
Inaweza akachukua kama muda gani?
Hata wiki moja, hata siku tatu, hata siku moja.
Unajua, umesikia hiyo? Baiskeli hizo sio tu kwamba unachukua tu unaendesha, hapana. Unaelekezwa kwanza. Na ni 300,000 mpaka milioni 1.
Yeah.
Mpaka milioni 10 baskeli.
Mpaka milioni 10. Haya. Upo tayari mzazi? Basi nikutakie asubuhi njema.
Asante sana, tunakushukuru.